Msikilize si kwa kutafuta mapungufu, msikilize kwa kutafuta hoja itakayomsaidia kumkwamua. Hakuna mjinga anaweza kuja hapa tu hana jambo linalomsumbua. Hapana. Yako mambo yanayofanya nini? Kwa hiyo nimewaomba watendaji na niwaombe tena. Wako wengine migogoro yao wananchi wetu imesababishwa na watendaji wa serikali za mitaa. Mtu alinunua mahala akagongewa na muhuri. Jana amekuja mzee wangu mmoja. Ananiambia mimi nilinunua eneo, nikalipa kila kitu. Nikalipa na yule niliyenunua kwake nikaandikishana naye. Na nyaraka zile nikapeleka ardhi, nikapewa na hati. Fikiri ndugu yangu, wewe unayepinga tusiwasikize wananchi. Wewe ambaye ukisikia wananchi wanakuja kwetu kulalamika na kusema kero zao roho yako inakuuma. Fikiria mwananchi huyu baada ya miaka 10 amenyang'anywa na kufukuzwa kwenye eneo lake, ya kwamba eti hilo eneo kuna watu walikuwa na kesi mahakamani. Wamemfutia hati, wamemnyang'anya eneo lake. Baada ya miaka alishanunua, alishalipa, kapewa na hati. Kaenda baraza la ardhi ya kata, wamemuondoa. Kuna haki kweli hapo? Huyu mwananchi aende wapi? Huyu mtu aende wapi? Akija ofisi ya mkuu wa mkoa analalamika? Narudia tena. Mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi, niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki ya mtu cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai akaniruzuku kuwepo hapa, nitasimama na mwananchi. Kwa hiyo niwaombe sana sana tena sana, watendaji, tendeni haki. Tendeni. La mwisho, leo tunaanza zoezi letu. Kesho tutaendelea nalo na kesho kutwa tutakuwepo hapa. Kwa kama kuna mwananchi kwenye mkoa huu wa Arusha ambaye alikuwa anafikiri labda ni masiara, naomba mwambie jambo hili ni halisi. Kokote kule unayemjua ana jambo, ana shida, ana changamoto, iwe ni ya watoto, iwe ni makosa ya jinai, chochote kile. Na hapa tumeshajipanga kikamilifu. Na ndio maana lile jambo ambalo linaweza kutatulika kwenye mamlaka ya kiserikali, ya kiutawala, tunaliamua hapa hapa. Na niwape habari njema, hata kama una kesi mahakamani, naomba mnisikize vizuri, hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na yawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee, nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako.